Amenipa kwa kweli huduma ambayo sijawahi kukutana nayo. Lakini sasa natuma salamu. Natuma salamu. Maana mara kwanza nilikuja hapa watu wamechukulia masiara, wamenitumia mpaka vibaka, wamenivamia mbele ya interview. Mwambieni mla sigara poli wenu. Mnamfahamu? Mwambieni mla sigara poli wenu. Vita imeanza upya. Mimi Mr. Pimbi natangaza vita. Mara kwanza niliongea kinyonge, na siku zote wakati naongea nilikuwa nazungumza nachukulia poa tu. Nachukulia vile labda nilivyokamatwa na polisi, naona kawaida tu, tunachangamsha game na nini. Kumbe mwenzangu yuko serious. Yaani sikujua kama mimi huyu mla sigara poli wenu kwamba namnyima usingizi, haki ya Mungu. Halali amefanya show yake huko wapi huko? Hata hajamaliza show kasafiri kuja kutengeneza mipango ya kumteka Mr. Pimbi. Kumbe maskini ya Mungu, mimi nanyima watu usingizi. Na hakuna sehemu mbaya utanigusa mimi kama ukimgusa Rayvanny. Yaani wewe mimi napigwa hivi na teswa napelekwa selo. Fanya unachokijua wewe. Kwangu mimi nipige ua. Zika. Usimguse Rayvanny. Ukimgusa Rayvanny nitakutatua vibaya. Kuna unamwona Migurubaja aliyeliwa anafunza. Siku zote mtu aliyeliwa anafunza akili zake zinakuwa haziko sawa. Anasema oh, kule alikokuwepo ametoka kwa wanyonyaji na yeye alikuwa mnyonyaji, kwa hiyo aache unyonyaji. We, who are you? We ni nani unamzungumzia Rayvanny? Kwamba Rayvanny alikuwa mnyonyaji? Unamzungumzia mwanamuziki mkubwa Afrika Mashariki. Juzi tu ametoka Uganda hapo kuchukua tuzo. Juzi tu. Na saizi jana tu amechukua best collaboration Mama Tetema remix. Wewe niambie nani amechukua tuzo? Hii ndani ya miezi miwili hii, wewe niambie nani amechukua tuzo? Niambie mwanamuziki gani amechukua tuzo? Hamna. Ninaposema Rayvanny ni the best artist, ninamaanisha. Na ndio maana Mungu ana makusudi. Kabla hata sijamaliza maneno yangu, tuzo mbili ndani ya mwezi mmoja. Tuzo hizi mbili ndani ya mwezi mmoja. Ule wimbo wake ule wa Pelepele, mmeona unavyozidi kuvunja rekodi. Yule mwanadada Luana yule anatoka Ruthenia. Mnaijua nchi ya Ruthenia? Ndio P Square wa nchi zile, ukanda ule wa nchi zile. Ndio P Square wao. Yaani ndio Wizkid, ndio Burna Boy wao. Yule mwanadada alipiga magoti anamuomba Rayvanny kufanya collab. Rayvanny kafika mle, yule dada akamfungia chumbani, anataka kumbaka Rayvanny. Luana, siwafichi. Luana alimfungia Rayvanny, akamwambia Rayvanny, you are so handsome. Anataka kumbaka Rayvanny. Luana yule mwanadada. Na urembo wote aliokuwa nao Rayvanny alichomoa. Vivan Boy Mnyakyusa mtoto wa watu. Alichomoa. Haya, angekuwa mla sigara poli wenu huyu anayedikia bibi kizee, ingekuwaje? Ingekuwaje? Mtoto mzungu kama yule Luana, pisi kali, pisi ya kwenda, nyonyo nyonyo. Chuchu chuchu. Rayvanny amepiga chini. Si umemwona mtoto yule? Nyonyo ile imepigwa jeki imekuja hivi. Hatari. Rayvanny amepiga chini yule mtoto. Sasa fikishani salamu zangu. Mwambieni asimguse Rayvanny. Wewe Migurubaja, asimguse Rayvanny. Kwa sababu mimi na siri zake nyingi sana. Ile gari anayojidai na ruka nayo mimi najua sio ya kwake, ni ya mwanamke. Mwanamke ndo anamweka mjini. Hana lolote, hana jipya. Sisi tunajua hana jipya, mwanamke ndo anamweka mjini. Kuna siku nimemsikia na huyu kipua anamzungumzia Rayvanny akagusagusa. Wao sijui hawezi kuzidi kumvuka Diamond. Wewe ni nani unasema kwamba Rayvanny hawezi kuja kumzidi Diamond?
Tunaheshimu anachokifanya Diamond. We appreciate it. Tuna appreciate Diamond ni mmoja wa watu ambao wamemkuza Rayvanny. We appreciate. Lakini usije ukaniambia na urefu wako na kibiongo chako kichokosa nani msingi, unakuja unaniambia eti Rayvanny hawezi kumzidi nani Diamond. Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Tunajua mimi na siri zao nyingi, na kinachoniponza mimi kwa sababu najua siri nyingi. Mimi najua hata ile gari alionunua amenunua kwa kamari. Alicheza kamari akalamba milioni 100 akanunua. Anasifia eti Diamond amemnunulia gari. Diamond amemnunulia gari. Diamond anamlipa. Mondi anamlipa. Anamlipa nini? Gari ile ametusua kwa kupitia nani? Kamari. Hakuna asiyejua. Sasa asiniletee kibiongo chake na pua lake kama nani? Msokoto wa Bob Marley. Atulie kama alivyo. Usimguse. Narudia tena. Huyu kipua Migurubaja na wengine, tafadhalini, natoa onyo. Rayvanny sio msanii wa kuguswa. Rayvanny Macvoice, msiguse. Msiguse. Mimi niko radhi nifungwe kifungo cha kwenda jela maisha. Nipo radhi shingo langu hili likatwe litupwe kule, Rayvanny abaki salama. Kwa naomba Rayvanny asiguswe. Na natoa onyo, natoa angalizi kwa Migurubaja pamoja na kipua na kibiongo. Mwacheni Rayvanny kama alivyo. Kuna watu wametumwa kumchonganisha Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Nimeshawaona. Nawaambia kaeni mbali. Rayvanny anamheshimu sana Diamond Platnumz, ametoka vizuri kwa usalama na amepewa baraka zote. Management ya Wasafi imembariki vizuri na imempa kibali, lakini kuna watu wachache wanataka kumtia doa Rayvanny. Wanataka Rayvanny atoke kama alivyotoka Mlasigala Pori. Rayvanny hayuko hivyo, yuko very smart. Tafadhalini, la kwangu ni hilo. Nimemaliza. Lakini mwambieni Mlasigala Pori wenu, kuanzia sasa nimetangaza vita. Nimefanyaje? Yesu anabeba chuma. Mimi sibebi chuma. Ila kuanzia sasa nimetangaza vita. Na ameona anapenda sana kupita huko, anaenda ukoni kwao, kwa sababu njia yangu nayokaa kwangu mimi lazima apite kila siku. Hata juzi amepita na range yake feki, anaenda ukoni kwao. Nimemwangalia, nitamfyatua manati. Lazima apite. Ninapokaa mimi nyumbani kwangu, mimi kwangu ni hapa, yeye lazima apite aende ukoni kwao hapo juu. Ukoni kwao ni hapo juu. Ni kiasi ambacho naweza nikakaa na manati nikaanza namfyatua na manati. Kwa sababu ana sifa ile range, unatembelea range afu ufungi vioo. Jamani, mimi tangu nizaliwe ndio naona maajabu haya. Unatembea juzi sikapita pale. Nipo kwangu, nilikuwa niko na nani? Kuna mtu nilikuwa naye. Hajafunga vioo. Unatembelea range ufungi vioo, range. Unajua matumizi ya range wewe? Range ufungi vioo, huwasha hata AC. Nimetoa onyo na nimetangaza vita. Kwa wale vielele wanaomvamia Rayvanny wakae pembeni, lakini natangaza vita kwa Mla Sigara Pori. Nimemaliza. Kama kuna mtu ana swali, namkaribisha kwa ajili ya swali. Kama hakuna swali,